Mungu atakufa, utajiri Mungu atakupa, lakini lengo lake ukavue nini? Watu. Lengo la kuwepo hapa Kalasha kwa ajili ya kuwavua watu. Tuko hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Mahali hapa ni mahali pa kanisa la Kisima cha Uponyaji Kalasha. Kwa hiyo wewe unayetutazama, unayetusikiliza, unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, uliyeketi nyumbani, hata kama hujafika ibadani, lakini ungana na sisi kwenye hii ibada. Kuna kitu utaenda kupokea kwenye maisha yako. Najua hapo ulipo pengine umekata tamaa, hapo ulipo pengine ni mgonjwa, umekaa hospitalini kwa miaka mingi sana hujakutana na majibu, lakini leo na wewe uliyeketi hapa kwenye hii ibada, tarajia kukutana na majibu kwenye maisha yako. Ongeza tena makofi. Kwa majina yangu naitwa Pastor Moses, kwa wale wasionijua mnaoniangalia kwenye mtandao, Pastor Moses Lyson Simfukwe. Tuko hapa Kalasha, tunamwabudu Mungu mahali hapa, na ibada zetu zinaendelea Jumapili, Jumatano na Ijumaa. Jumatano kuanzia saa 9 mpaka saa 11:30 na Ijumaa kuanzia saa 9 mpaka saa 11:30. Kwa hiyo kwa wewe uliyepo Mvwawa, uliyepo Mlowo, uliyepo Mbozi Mission, uliyepo Mbeya, uliyepo Dar es Salaam, uliyepo Iringa, uliyepo Sumbawanga, saa hii mahali tunapoabudu ni mahali hapa hapa naitwa Kalasha, kanisa la Kisima cha Uponyaji Kalasha. Ukiwa unatokea Mbeya, utashuka mkono wako wa kushoto, utarudi kidogo, utaona kuna gereji mbele, kwa nyuma yake ndiko tupo. Ukiwa unatokea Tunduma au Sumbawanga, maana yake utatoka, utashuka mkono wako wa kushoto, vuka ng'ambo ya pili, utaona garage, kuna mafundi wako kutengeneza magari. Kwa nyuma yake utakuta ibada zinaendelea kwenye hizo siku nilizokuambia. Pia huduma za maombi na maombezi zinaendelea kama kawaida. Ongeza makofi mwana wa Mungu. Kwa hiyo ninayo sababu ya kumshukuru Mungu aliyenipa uzima, aliyenipa nafasi, aliyenipa uhai. Wakati wengine asubuhi ya leo wanapelekwa makaburini kwenda kuzikwa, lakini mimi Mungu ameachilia niishi. Sio kwa sababu nina akili sana, wala sio kwa sababu mimi Mungu ananipenda sana, ni kwa neema tu ya Mungu. Na wewe uliye hai saa hii ni kwa sababu Mungu ameachilia kitu ndani yako ili uendelee kuishi na kutafakari matendo makuu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inakupasa umwabudu Mungu tena kwa kumaanisha, tena kwa kumheshimu. Sio kumheshimu tu, na kumtukuza na kumuinua aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanashindwa kula na kunywa. Ukienda mahospitalini ndio utakutana na vitu vya ajabu. Wengine wanakula kutumia mipira, wengine walishakatwa miguu, wengine hawana uzazi, wengine wanafanyiwa operation, wengine saa hii ndo wanaingizwa mochwari sekunde hii, wengine saa hii ndo wanapelekwa hospitalini. Lakini wewe na mimi leo inatupasa tumwabudu Mungu, tumshukuru kwa matendo yake makuu aliyotutendea leo. Bwana Yesu asifiwe. Takwenda kusoma kitabu cha Luka sura ile ya 5, taanza mstari wa kwanza tutaishia 11. Kitabu cha Luka. Wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, soma kitabu cha Luka sura ile ya 5, tutakwenda kuishia pale mstari wa 11. Na kichwa cha somo andika hivi: pale unapokaribia kukata tamaa au pale unapokata tamaa ndipo Mungu anapoanzia kukupeleka kwenye mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Pale ulipoona hapawezekani, kwa akili zako ukaona haiwezekani, lakini hapo ndipo Mungu anapotaka kuanza na wewe. Za hivyo, pengine umeombewa haujapona, Pengine umeenda kwa waganga na waguzi haujapona. Pengine saa hii ndio ulikuwa unaenda kwa hospitalini haujapona. Pengine umefanya biashara zako za kwenda nje ya nchi na ndani ya nchi haujafanikiwa. Pengine umelima sana, mashamba yako hayatoi mazao. Lakini leo kwa njia ya imani, kwa neno la Mungu, manake kichwa cha somo, pale unapokata tamaa, akili zako zilipoishia, unapotaka kabisa na kusema sasa basi, unaposema kabisa sasa haiwezekani, hapo ndipo Mungu anajitukuza, panakwenda kuwezekana. Karibu msomaji.
Ikawa makutano walipomsonga walisikiliza neno la Mungu.
Ikawa makutano alipomsonga Kristo wakasikiliza neno la Mungu. Sema neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Ehe.
Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Wagerasi.
Yesu akawa amesimama kando ya ziwa la Wagerasi,
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa.
lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Wavuvi wakawa wametoka kwenye vile vyombo, wakawa wanaosha nyavu zao.
Akaingia katika chombo kimoja,
Akaingia katika chombo kimoja. Yesu akaingia katika chombo kimoja.
ndicho chake Simoni,
Kilikuwa ni chombo cha Simoni au mashua. Tunapozungumzia chombo, manake usije ukafikiri ni chombo sijui, manake ilikuwa ni mashua. Wavuvi, yaani kwa wavuvi wananielewa. Manake wavuvi wanakuwa na vile vitu kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya uvuvi, mitumbwi kwa lugha nyingine. Hicho chombo kimoja alichoingia Kristo kilikuwa cha Simoni.
akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
Akamwambia Simoni, nipeleke mbali kidogo na pwani, manake kilikuwa kimepaki pembezoni.
Akaketi,
Yesu akaketi kwenye kile chombo,
akawafundisha makutano hadi chomboni.
akawafundisha makutano hadi chomboni.
Hata alipokwisha kunena,
Hata alipokwisha kunena, akamwambia Simoni,
alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini,
tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki.
mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia,
Sikiliza Simoni alivyojibu, akamwambia Yesu, akasema, Bwana mkubwa,
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha
tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha, mpaka hatujapata nini kitu.
usiku kucha, tusipate kitu,
Sikiliza, walikata tamaa. Manake Yesu anapowaambia pelekeni tena chombo hapo mkashushe nyavu zenu, kwanza kwa akili za kawaida waliona sasa huyu amekuja kutusumbua, maana usiku kucha tumefanya kazi kubwa hatukupata nini kitu. Manake akili zao zilipokuwa zimeishia zilikuwa ni kuosha nyavu na kuzipaki, wakajage siku nyingine. Maana kile walichotarajia kukikuta, wale samaki waliotarajia watawavua hawakuwapata tena, walikesha. Ehe, endelea.
lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Sikiliza, Simoni akasema, kwa neno lako nitazishusha nini? Nyavu. Sema kwa neno la Mungu.
Kwa neno la Mungu.
Simoni akasema nitazishusha nyavu.
Simoni nitazishusha nyavu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa neno lako. Maana yake alisubiri neno la Mungu. Yeye alikata tamaa, yeye alivunjika moyo, lakini kwa neno lako akasema, Yesu, kwa neno lako tazishusha nyavu. Maana yake alikuwa amekata tamaa toka asubuhi usiku mpaka kuna kucha, hakupata kitu. Yesu alipofundisha makutano habari ya neno la Mungu, akamwambia sogezeni huku vyombo vyenu sasa tufike hadi kilindini. Akasema shusheni nyavu mpate kuvua nini? Samaki. Wakawaza, watoka asubuhi tumekesha hatukupata samaki. Huyu Yesu tena anatuambia tukashushe nyavu. Sasa tumeshazifua, tumekata na tamaa, ndo tunataka kurudi. Lakini Simoni akasema kwa neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wengine hayawezekani hivi hivi, bali kwa neno. Akasema kwa neno lako tazishusha nini? Nyavu. Pamoja na kwamba alikata tamaa, lakini kwa neno la Mungu Simoni akasema nitazishusha nini? Nyavu. Kumbe vingine sio vitu vya kawaida vya hivi hivi. Tunahitaji tupate neno la Mungu.
ili tupate afya.
Amina. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno,
Waliposhusha nyavu wakapata samaki wengi mno.
nyavu zao zikaanza kukatika.
Nyavu zao zikaanza kukatika, yani samaki wakazidi kilo hata nyavu. Maana watu walikesha usiku kucha. Lakini kwa neno la Mungu, kwa imani akasema kwa neno lako nitashusha nyavu. Wakapata samaki wengi sana, mpaka nyavu zikafanyeje? Mpaka nyavu zikafanyeje?
Zikakatika.
Neno la Mungu linapokuja kwako kwa imani, kwa neno la Mungu wasema kwa neno lako, kwa neno lako nikakwambia mwanangu, mwaka huu ni mwaka wa kubarikiwa kwa neno lako, utapata fedha nyingi sana mpaka kwa kuweka kutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Manake walikata tamaa.
Wakawapungia mikono washiriki wao.
Wakawapungia mikono washiriki wao. Manake kwenye lile ziwa kulikuwa kuna vyombo vingine. Manake hawakukesha peke yao, hawakukosa samaki peke yao, na wale wengine walikosa waliokuwa wakishirikiana nao. Hakukosa Simoni tu, na wavuvi wengine walikosa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haujakosa fedha peke yako, kuna wengine hawana. Haujakosa mafanikio peke yako, na wengine bado hawana. Haujakosa afya peke yako, na wengine saa hii ni wagonjwa. Manake kwenye lile ziwa hawakukosa Simoni tu peke yao, kulikuwa na wahitaji wengine na wenyewe walitaka kuvua. Lengo lao lilikuwa ni kupata nini? Mtume samaki. Lakini hawakurudi na kitoweo, wakakata tamaa, wakaanza kuziosha nyavu. Kumbe saa hiyo mwanaume anatembelea lile eneo. Sema mwanaume akitembelea eneo hakuna anayeweza kuzuia.
Mwanaume akitembelea eneo, hakuna anayeweza.
Manake mwanaume alistopisha samaki wanyamaze kimya ili ajitukuze, wajue kuna mtu mwenye uwezo. Akastopisha kwa kuwa yeye ndiye aliyefanya vitu vyote, akafanya bahari na maji na samaki zikawepo. Akasema huko huko nataka nikahubiri nini? Injili.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna saa Mungu anaweza akanyamazisha vitu visitokee kwenye maisha yako kwa sababu manake wangevua wale samaki Yesu angewakuta. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa na hela wewe leo pengine hungeabudu. Mungu ana sababu. Pengine ungesema niko Dubai mchungaji, nafunga nguo za special. Wewe sijakuona ibadani. Mchungaji niko Zambia Lusaka. Manake Yesu alipokuwa anaenda alijua kuna watu tu lazima usiku kucha wavue samaki wakose ili wakajue mimi ndiye. Sio unaelewa? Kwa hiyo ndio maana kichwa cha somo nasema pale unapokata tamaa ndipo ukimruhusu Kristo ndipo anapokwenda kuanzia kukupeleka kwenye mafanikio yako. Manake wakashusha nyavu, samaki wakawa wengi, wakazidi mpaka kilo za nyavu, mpaka nyavu zikakatika. Sio unanielewa?
Amen.
Endelea kusoma kidogo.
Kuwa katika chombo cha pili
Wakawaita waliokuwa kwenye chombo cha pili au mtumbwi wa pili, wakawasaidia, maana samaki wamekuwa wengi.
waje kuwasaidia.
Pengine ingekuwa wewe ungewaita hata wapili, utaanza tafuta mwenyewe hawa samaki hao, yaani ndio wafuate, lakini wakawaita na wengine, manake samaki wakawa wengi. Ukisema wewe Yesu, hii ni riziki yangu, lakini na nyie njoni jamani, njoni mtusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi njoni. Kuna watu watakuja kuhesabu fedha zako, kuna watu watakuja kufanya kwenye duka lako, kuna watu watashiriki kufanya kazi na wewe. Saa ya Bwana ikifika kwenye maisha yako hakuna atakayezuia.
Wakaja wakavijaza vyombo vyote
Wakavijaza vyombo vyote viwili, yani mtungi ule na huu wote ukajaa samaki,
viwili hata vikataka kuzama.
hata vikataka kuzama. Yani samaki wakazidi hata kilo mpaka mtungi ukataka kuzama, na yani samaki walifuata wengi kuliko hata wanaofuataga.
Simoni Petro alipoona hayo
Sikiliza, Simoni Petro alipoona hayo, sasa ndo nilikuwa nafikiria kwa alikuwa anatamani kufanya unyiwi kidogo.
Anguka magotini pa Yesu akisema,
akisema, ondoka kwangu,
akamwambia ondoka kwangu. Sikiliza tena hapo. Mtu kwa neno lako nashusha na nyavu. Tena alipofuata wale samaki tena akamwambia ondoka kwangu. Kuna watu wa designia mpaka leo. Akimulilia Mungu akampa mafanikio, atasema wewe Mungu tena haunihusu. Sasa sikiliza kanuni aliyotumia mwenzio hapo kumuondoa Yesu. Kafulani hapo
kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi.
akatumia kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi.
Mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Maana alishikwa na ushangao,
Alishikwa na mshangao, maana muujiza ule ulikuwa sio wa kawaida. Yeye amekesha usiku kucha hakupata samaki, lakini Yesu aliposema shusha nyavu, akasema kwa neno lako nashusha nyavu. Samaki walitokea ambao hajawahi kuwashika tangu kuzaliwa. Sasa hata huyu mtu sio wa kawaida. Sasa ili ni waondoe kifulani, akasema Bwana mkubwa, hebu ondoka kwangu, maana yake mimi ni mwenye dhambi. Akaona atumie hicho kigezo. Yesu naye akamwambiaje?
na yeye na wote waliokuwa pamoja naye,
Na wale wote waliokuwa pamoja nao, manake waliungana hako kakauli.
kwa sababu ya wingi wa samaki
Yaani ni kwa sababu ya wingi wa nini? Manake samaki wangekuwa wachache hawangesema ondoka, maana wangesema mbona tunavuaga kama hawa. Wingi wa samaki waliowapata
walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana na wana wa Zebedayo waliokuwa wakishiriki kwa Simoni.
Yakobo na Yohana na wana wa Zebedayo waliokuwa wakishiriki kwa Simon.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia Simon, akasema usiogope, hata kama unasema wewe ni mwenye dhambi, sitaondoka hapa.
Simoni, usiogope, tangu sasa
Akampa kazi, akasema tangu sasa
utakuwa ukivua watu.
utakuwa ukivua watu, sio samaki tena. Manake hivyo vitoweo nilivyokupa vinatosha, lakini kuna kazi nitakupa. Pamoja unasema wewe ni mwenye dhambi, lakini kuna kazi nakupa tangu sasa, utakuwa unavua nini? Watu. Sasa hapo kwenye kuvua watu.
Hata alipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata
Wakaacha vyote wakamfuata nani?
Yesu.
Wakaacha vyote wakamfuata nani?
Yesu.
Wakaacha vyote wakamfuata nani?
Yesu.
Pamoja na kwamba kazi yao ajira kuu ilikuwa ni kuvua samaki. Sijui walikuwa wanapeleka feri wanauza, sijui walikuwa wakivua ndio biashara zao endelevu, lakini alipoingia Yesu kwenye lile ziwa, Yesu alipofundisha habari njema usiku na mchana, wale watu walikuwa hawajapata samaki. Walipopata samaki akasema shusheni nyavu zenu, wakapata samaki. Nani Simoni akasema hivi, Bwana mkubwa, naomba uondoke kwangu. Akapiga magoti, mimi ni mwenye dhambi. Kilichofanya apige magoti, alishikwa na mshangao, hajawahi kuvua samaki wa aina ile, wingi ule, na pamoja waliokuwa nao wakaungana. Lakini Yesu akasema mimi siwezi kuondoka kwako, bali nakupa kazi moja. Si ulikuwa unavuaga samaki eh? Sasa saa hizi utavua watu. Simoni hakukataa, akaenda akapaki vyombo, akapaki nyavu, akasema kuanzia sasa takuwa kweli navua nini? Watu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Unajua kuna majira unaweza ukawa unapishana na mpango wa Mungu kwa kuendesha akili zako. Unajua kuna majira unaweza ukafanya kupata mahitaji yako kwa kutumia akili yako. Kumbe kuna majira inatakiwa Bwana aseme na wewe. Kuna majira inatakiwa Yesu aseme neno kwenye maisha yako. Shida inapokuja kuleta shida, watu wengi hatuendi kwenye mafanikio, ni kwa sababu tunajisikiliza sisi, hatutaki kumsikiliza Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Walijisikiliza wao, wakajiamini wao, wakaamini kwa kuwa kila siku wakienda kuvua samaki huwa wanapata samaki. Kumbe kuna saa yuko mwenye samaki anayeweza kuwapa samaki na anayeweza kuzuia samaki. Kwa nini? Maana Mungu hakuwaleta watu duniani tuvue samaki tu. Mungu hajakuleta duniani Ili uwe na fedha tu, manake una kazi ya kufanya, manake una kazi ya kufanya. Sawa? Hebu sema nina kazi ya kufanya. Sitavua samaki tu, nitavua hata watu. Kuanzia sasa ni mvuvi wa watu. Manake kwenye ufalme wa kuvua watu, huko ndiko kuna utajiri mkubwa zaidi ya samaki. Sijui unanielewa mwanangu. Mungu anapokupa kazi ya kuvua watu, manake huko ndiko kuna utajirisho kuliko hata samaki. Akaonyesha muujiza kidogo tu ili wamjue Kristo ni nani, akawapa tu samaki. Na zile samaki zikakata hata nyavu, wakashikwa na mshangao. Lengo lao manake, lengo la Kristo alitaka watu wamwamini kuwa yeye ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulize jirani yako, wewe unamwamini Kristo ni mtu wa aina gani? Yesu kwako unamchukuliaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake walikutana na jambo ambalo hawajawahi kutana nalo kwenye maisha yao. Wakatetemeka mbele za Mungu. Simoni akapiga magoti kwa niaba ya watu wote, akasema ondoka kwangu. Kumbe Kristo hajaenda kwa ajili ya kuwapa tu samaki. Lengo la Kristo ni kuwafundisha habari njema, alafu pia awape na kazi ya nini? Ya kufanya. Za samaki tawapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fedha Mungu atakupa, utajiri Mungu atakupa, lakini lengo lake ukavue nini? Watu. Lengo la Kristo manake kwenda ziwani ukavue watu. Lengo la kuwepo hapa Kalasha kwa ajili ya kuwavua watu. Kwa hiyo una sababu, sema nina sababu. Manake wewe uwe sababisho la kuwaleta watu wengine kwa Kristo. Ndio maana Yesu akamwajiri Simoni, basi saizi utavua tena samaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utavua nini? Kumbe saa nyingine ili tuone matokeo kwenye maisha yetu, sio tujisikilize sisi, tumsikilize Mungu anataka tufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unapomsikiliza Mungu, haya yote haya utajiri na nini ni matokeo ya kile ulichokisikiliza. Petro akasema kwa neno lako nashusha nini? Nyavu. Sasa mimi kesho nitaenda kujumua dagaa kule na mnada tauza ndoo 4 5. Umemsikiliza Mungu anayefanya ukaamka ukaishi. So mwaka huu nitalima eka 30, 40, nitaweka ufuta 20 na nitapata gunia 6. Umemsikiliza Mungu? Unajua kuna saa Mungu anaweza akawa anakuonya kwa mwaka huu usilime. Kwa akili zako na tamaa ukaenda kutumbukiza tumbegu tote shambani na tumaini tukaungua. Maana kumsikiliza. Anaweza akasema wewe sio wa kuuza nyanya, kwa tamaa zako ukaenda ukafungua nyanya na usifanikiwe. Maana hujamsikiliza. Unakuwa fundi viatu kushona ukajichoma kidole ukaanza kusema nina mkosi, hukumsikiliza. Kazi yako sio ya kushona viatu. Petro alikuwa anavua samaki, lakini kazi yake ilikuwa sio ya kuvua nini? Samaki. Si Mungu alimbadilishia kazi. Kuna namna Mungu anakubadilishia maisha mengine. Ulizoea maisha fulani, lakini Kristo akiingia kwako akisema na wewe, akisema saizi utakuwa mkulima, utakuwa mnunuzi wa mazao, inawezekana. Sio unanielewa? Sijui unanielewa. Akisema ulikuwa unalima vibarua sana kwenye mashamba ya watu, na wewe utaajiri, inawezekana, na wewe watakulimia. Yupo anayeweza kumbadilishia mtu nini? Kazi. Huyu aliyetubadilisha kazi na sisi tukaacha kazi zetu, lakini akasema utakuwa wavuvi wa watu. Leo Kalasha tunasema Yesu ni Bwana, maana yake ametuleta ili tuendelee kuwavua watu wazidi kumuelewa yeye. Maana yake kuwatoa kwenye dimbwi, sasa kwenye kuvua hapa.
Manake kuwatoa kwenye matatizo walionayo, manake kuwatoa kwenye rana na mikosi, kuwatoa kwenye ukahaba, kuwatoa kwenye ulevi, kuwatoa kwenye uzinzi, manake tuwalete kwa Kristo, tuwajaze chomboni. Manake chombo ni Kristo, chombo cha kuwajaza watu ni Kristo. Maana wakikaa kwa Kristo kuna usalama. Ametufanya kuwa wavuvi wa watu. Tanzania imjue Mungu. Madawa ya kulevya sio haki yao, manake Kristo ni haki yao kwenye maisha yao. Masengenyo sio haki yao, Kristo ni haki yao. Kumtoa mtu kwenye maisha asiyokuwa ya kwake, kumleta kwenye maisha yaliyo ya kwake, ajira kubwa sana. Na hiki kitu ndo watu wanakikosa mtu. Badala ya kuwafanya watu wamjue Mungu, wengine wamefanya watu wajue dhehebu lao. Badala ya kuwafanya watu wamrudie Mungu, wengine wamefanya watu warudie miungu yao. Badala ya kuwafanya watu wamwabudu Mungu katika roho na kweli, wengine wamefanya watu waabudu masinagogi. Badala ya kuwafanya watu wamwabudu Mungu, wengine wakafanya watu waabudu siku. Ndio maana tumekuwa na kizazi kigumu sana kuelewa habari njema. Ukimwambia Mungu mtu habari ya wokovu, anakwambia nina dini yangu. Ukimwambia Bwana sijaleta dini, ni habari ya kumpokea Kristo, njoo chomboni, anakwambia mimi tangu mtoto nilikuwa nasali kanisa letu lele. Wewe bwana, wewe nini? Mwingine anakwambia nilisilimu nikiwa tumboni. Wewe bwana sijui ni yaani hakuelewi. Kwa nini? Wale waliotumwa kwenda kuwavua, badala ya kuwavua kuwaweka kwenye chombo salama, kuwaweka kwenye chombo salama ambacho ni Kristo Yesu, wakaweka kwenye vyombo vyao wenyewe. Sema kwa jina la Yesu, sitakaa kwenye vyombo vyao, takaa kwenye chombo kimoja ambacho ni Kristo Yesu. Ninapokuvua na kuleta kwenye chombo, utaendelea kuwa salama. Kaeni ndani yangu na nyinyi na mimi ndani yenu. Ukikaa kwenye chombo salama, kama Yohana pale anavyosema, yeye ndiye mzabibu na baba yake ndio mkulima wa kweli. Ukikaa ndani ya Kristo ndio chombo kilicho salama. Simon pengine alishangaa naanzaje kuvua watu. Pengine naona najishangaa navuliweje? Manake kukuhubiria habari njema, manake kukutangazia habari za ufalme wa Mungu, manake kukwambia habari ya uzuri wa Mungu. Roho yako itakapokubali na ufahamu wako, tayari umevuliwa. Pale ndo anasema tazama ya kale yamepita, sasa nimekuwa kiumbe kipya. Sema kuanzia leo nikubali kuvuliwa. Hivyo funga mkono kama unanielewa. Kwa nini alitumia Kiswahili utakuwa mvuvi wa watu? Manake wavuvi ni wainjilisti, ni walimu wanaofundisha habari njema. Wavuvi ni wale wanaotangaza habari ya Kristo. Wavuvi ni wale walio tayari kumtangaza Kristo mchana kweupe. Sasa kwenye uvuvi hapo kuna original na fake. Sasa mwingine atakuletea habari ya nini? Sasa hivi imani imeharibika mzee wangu. Mimi nilikuwa naongeaga siku moja na wanangu, nikasema ningeomba atokeze mtu mmoja awauziage watu hata pilipili, kwa sababu watu ufahamu umeharibika. Anachanganya maji na pilipili chan chan chan, anaweka kwenye chupa, alafu iitwe pilipili ya upako. Yaani watoke kwenye maji ya upako. Sasa kinachofuatia wataingia kwenye pilipili ya nini? Ya upako. Wanake badala kuwavua watu wamjue Kristo, wamewavua, wamewaweka kwenye vyombo vyao wenyewe, wanauziwa maji ya nini? Ya upako.
Iliyoandikwa si kwa
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limekosa mwelekeo na misingi ya imani. Kanisa limekosa msaada kwa Mungu wao. Kanisa limekosa mwelekeo wa kutambua haki yao kwa Mungu wao aliyowafilia msalabani. Kanisa limekuwa linawaigamia watu.
Kanisa limewaigamia watu, limeweka matumaini kwa watu. Kanisa likaweka matumaini kwa waganga wa kienyeji na kwa wachawi. Kanisa likaweka kwa wafunga pepo na wapiga ramli. Badala la kuweka tumaini kwa yule Kristo aliyekuja kutukomboa, aliyetufilia, huyu anayetaka tuvue watu wamtegemee, lakini hao watu ndio wameliharibu kanisa. Kanisa limekosa waombaji, kanisa limekosa watu wenye hekima, kanisa limekosa watu watiifu, kwa sababu watu wanatii watu. Si unaelewa? Siku moja nikasema hivi, ili ujue watu ufahamu wao kidogo, jinsi wanavyo, yani jinsi walivyokengeuka. Ningesema hapa mtume, tutafute wale nguruwe wakubwa wakubwa wale, tukamue maziwa ya nguruwe. Sasa haya maziwa ya nguruwe, kila mtu atakaye kunywa kikombe kimoja atapona ukimwi. Wangejaa. Wengine wangetoka Sumbawanga, wengine wangetoka Zanzibar kufuata maziwa ya nguruwe. Sasa nikabuni hivi watu wa aina gani? Ukiwafundisha watu ukweli hawataki. Ila waambie nina vipande vya sabuni vya upako, najua hata mwanangu Diki ni shahidi, wangejaa tena, angekuja kuandika habari mara nene. Wangekanyagana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sabuni ya 200 ni ina upako, nakwambia nipe 50,000 nakuja. Nimetumwa kuvua watu wamrudie Mungu, au navua maisha yenu yaniendeshe mimi? Alafu mtu ukimwambia, yani unakuta anatetea udhaifu. Yule ni mtumishi sana kwako wewe. Kwa ufahamu wako wewe utauziwa maji saizi, hata mikojo ya punda tutawapigia simu wawauzie. Kwa sababu akili zenu zimekuwa mbovu. Ufahamu wa kumjua Mungu umekuwa mdogo. Ufahamu wa Tanzania wa kumwelewa Mungu umekuwa mdogo sana. Yaani wamekuwa ni watu wa kuhama na majamvi. Kokote ngoma itakakolia wako. Na bado sana. Atatokea mwingine atabuni pilipili, sinasema hapo. Atapaka watu kwenye macho mpaka atakuwa mekundu. Utalia na wakawasi atakutoka, hapo ndo utaona Mungu kweli kakutokea. Bwana Yesu asifiwe. Maana hizi zama ukiwaambia watu ukweli, yani wanaona kama wewe umechelewa sana. Ila leo niseme tu, mwanangu, kesho ukiamka utakutana na gari mlangoni kwako. Utanipigia makofi. Yaani unaamka tu unafungua mlango, gari liko mlangoni. Sasa unashangaa unaamka gari haliko. Mama, unaoneje hiyo mama? Badala ya kukujenga kiroho na mafanikio, umtegemee Mungu aliye zaidi ya magari, aliye zaidi ya samaki, aliye zaidi ya vyote. Manake huyo ndio rais. Watu wengi wamehubiri injili za kuwakengeusha watu. Manake wanawategemea wanadamu badala ya kumtegemea nani? Mungu. Kwenye Yeremia pale ndio laana ikashuka. Ndio maana unakuta lijitu linaumwa hata miaka 7 halijawahi kupona. Ni kwa nini? Laana isaidi. Ukimwambia Yesu anafanya sahihi, hakuelewi mpaka aje asubirie maji yatoke Dar es Salaam na wa container. Ukisema Yesu yuko na wewe dakika hii, hakuelewi mpaka aje aletewe maji hapo, yaani na tule tumafuta tumevikea. Wewe Yesu anaokoa, aletewe sabuni za Kigoma za magadi zile. Yaani hakuelewi. Yaani yeye anataka wokovu wa kuona afa macho kama tofuasi. Mahali hapa ndipo miguuni Mungu ameweka nini? Miguu yake. Na juu ni kiti cha nini? Cha enzi. Sasa mguu wa Mungu una ukubwa kiasi gani? Wewe unasubiria maji aje akupeperukie, mwana wa Mungu. Umefanyika kuwa zezeta wa watu. Sema kuanzia leo, roho ya uzezeta, kiroho cha kutokufahamu, sema kwa jina la Yesu, kiniachie na kupandikiza imani iliyo hai. Ujitambue mahusiano yako na Mungu. Wewe una haki ya kudai chochote kwa nani? Kwa Mungu wako aliye hai. Ukisema kansa, nyamaza kimya, itanyamaza kimya. Ukisema ukimwi, nyamaza kimya, utanyamaza kimya. Ukisema umaskini, nyamaza kimya, utanyamaza kimya. Ukisema laana na mikosi, nyamaza kimya, utanyamaza kimya. Ukisema magonjwa yote hayana nafasi kwenye maisha yangu, yatanyamaza kimya.
Vigelegele kwa Yesu. Ehe. Mungu unahitaji kumwona Mungu kwenye maisha yako. Cha kwanza lazima usikie neno. Lazima usikilize Mungu anakupa dira gani. Lazima usikilize Mungu anakupa ramani gani. Akisema hapo usishushe nyavu, usishushe nyavu. Akisema kashushe nyavu pale, kashushe nyavu. Sasa kwa kuwa watu hawasikilizi neno, wanasikiliza maneno, wanasikiliza miujiza ya kichawi na ya kishetani, wamesinyaa kiroho chao kama kuku akideri huku na huku. Imani haiuzwi mtume, au inauzwa? Yaani imani haifanyeje? Haiuzwi, ila inakuja kwa kusikia neno la nani? Si neno limesema. Imani inakuja kwa kusikiliza neno la Kristo, na imani inakuja kwa kusikiliza nini? Lakini nazungumzia imani aliyesema kwa neno lako. Simoni akasema kwa neno lako nashusha nini? Kwa neno. Hakusema waganga kienyeji watawapa watu maji. Wanakwambia kanawe njia panda usiku kucha, na wewe utawatuma watu wakaogee uchi njia panda. Sasa sijui, yani nashindwa kutofautisha hivi mganga ni nani? Hivi mganga ni nani? Kwa hiyo wewe unayenisikiliza saa hii, maana yake nakuleta kwa tabibu mkuu, neno la Kristo, Kristo ndani yako saa hii. Najua unanisikiliza saa hii, lazima ukutane na nguvu ya Mungu ya ajabu kwenye maisha yako. Haijalishi umekata tamaa, kwa neno la Kristo, maana yake kwa neno la Kristo anza kuingia kwenye imani saa hii. Hapo ulipo kitandani saa hii, anza kunyanyuka kwa neno la Kristo. Wewe uliyekata tamaa, wewe ambaye hautembei, kwa neno la Kristo anza kutembea. Wewe uliyevunjika moyo saa hii, uliyesema hutatajirika saa hii, neno la Kristo nalituma kwako saa hii ni milionea. Amen. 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 Simama kwa miguu yako.